Ya tarehe 18 iliadhimishwa kote ulimwenguni kama Siku ya Kina Baba. Siku hii ambayo wengi huwatuza na kuwaenzi baba zao, wengine huenda mitandaoni na kutuma picha za baba zao pamoja na jumbe za shukrani. Wengine husherehekea kwa kuwazawadi baba zao, ila kutokana na gharama ya maisha kupanda. Je, hali hii ilikuwa vipi kwa baadhi ya Wakenya? Audrey Cherotich anatufungulia taarifa zetu.
Ni katika pitapita zetu mjini Nairobi ambapo tunakutana na Peter Momanyi, mwendesha bodaboda, akisubiri mteja angalau ajichumie riziki ya siku. Momanyi anasimulia jinsi siku hii haina umuhimu kwake.
Nini? Hakuna. Hakuna nang'eti hapo kwa barabara unanunulia nini? Sasa hiyo unaenda unaweka mafuta ya 200. Ukiweka mafuta ya 200 unazunguka tu raundi moja umepeleka customer upeleka junction hakuna.
Na kutokana na gharama ya juu ya maisha, Momanyi ambaye ni baba ya watoto wanne anakariri kuwa japo ni siku ya kina baba, hana lolote la kusherehekea.
Mimi hakuna kitu tunasherehekea. Juu maisha imekuwa ngumu. Unasherehekea nini? Sasa hiyo angalia tunang'eti hapa barabara 3 hours hapa ndio upate customer moja.
Ombi lake ni moja tu.
Mimi ni mtu kuna familia. Watoto wananiongojea jioni. School fees ndio inatupamba. Tutafanya aje? Mimi naomba tu president afanye heshima, asukize kitu. Watu wakule, wananchi wakule. Yeye ndio tunaangalia, hakuna mwingine tena.
Meshak Otieno kwa upande wake anakariri kuwa siku hii husahaulika na wanaume wengi kutokana na jinsi siku hii haitiliwi mkazo.
Father's Day, okay, it's a big day for us, though as fathers we normally don't get recognized so much, as we don't even know today is our day. So I'm glad that you reminded me, though my wife had also reminded me about the same.
Licha ya shamra shamra ambazo hushuhudiwa wakati wa maadhimisho ya siku nyingine kama vile siku ya kina mama duniani, siku ya kina baba iliadhimishwa japo kwa ngazi ya chini.
We are struggling to raise our families actually, because we have school fees, we have the cost of food has gone up, but we are trying to cope up because we have to sustain our families as fathers. So we hope that life will improve and the economy will pick up so that we can be able to raise our family in a way that is responsible.
Huku dunia nzima ikiadhimisha siku ya kina baba duniani, sisi kutoka runinga ya Look Up tunawaenzi na tunawapa kongole kina baba na vilevile kina mama wanaojituma kuwalea watoto wao licha ya gharama ya maisha kupanda. Audrey Cherotich, runinga ya Look Up, Nairobi.